Hatimaye wananchi Dar es Salaam Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Manungu Turiani huko jijini Morogoro, mabao yaliyofungwa na Saido Ntibazonkiza Godfather of Bujumbura pamoja na Fiston Kalala Mayele. Haya hapa mambo 10 ya mchambuzi Ally Kamwe baada ya mtanange huo kumalizika. Mchambuzi Ally Kamwe ameanza kwa kuandika mambo 10 niliyoyaona Mtibwa vs Yanga. Jambo la kwanza, still unbeaten, Yanga isiyofungika. Tamu redioni, tamu gazetini, tamu mitandaoni, tamu kiwanjani. Ile ndiyo Yanga tamu iliyoimbwa na Mario. Noti ya pili, haikuwa performance ya kushtua sana, lakini umekuwa mshindi mkubwa kwa kibabe kufungia mzunguko wa kwanza wa ligi katika uwanja wa Kibabe. Kabla ya Yanga kuwasili, Mtibwa ilikuwa haijawahi kufungwa bao katika mechi tatu walizocheza Manungu, kisha kaweka alama ya kushangaza. Noti ya tatu, hongera kwa Profesa Nabi. Katika mahojiano ya mwanzo wa mchezo, Cedric Kaze alionyesha ni jinsi gani benchi la ufundi la Yanga lilifanya kazi nzuri kujiandaa na mchezo huu. Tactically, hoja ya saizi ya uwanja wa Manungu iliendana vyema na selection ya wachezaji. Kivipi? Noti ya nne, unahitaji ball players zaidi kiwanjani kwa ajili ya kuutunza mpira na kuwa na maamuzi ya haraka pili wanapoiba mpira. Sure Boy, Feisal, Aucho na Ntibazonkiza waliwapa Yanga umiliki mzuri wa mchezo Yanga katika eneo la katikati ya kiwanja. Noti ya tano, Saido Ntibazonkiza man on form akaweka emoji ya moto. Sema yote kuhusu mbinu za Nabi na benchi lake, lakini mwisho akili kubwa ya mpira ya Saido Ntibazonkiza imewapa Yanga heshima kubwa pale Manungu Turiani. What a player, what a performance. Noti ya sita, Mtibwa ni kama walipanga kuwakaba Yanga katika mstari wa juu, lakini walikosa organization nzuri kwenye plani hiyo. Timu ilitawanyika sana muda ambao walipoteza mpira. Noti ya saba, Juma Nyangi, naelewa sana ubora wake. Timu ikiwa na mpira lakini bila mpira sidhani kama ana sifa za kutosha kuwa kiungo wa chini. Nafikiri ndiyo kitu Mtibwa walikosa katikati ya kiwanja, sio Ndemla, Cholta wala Nyangi mwenye quality ya kupokonya mpira. Noti ya nane, well done refa Joakim Makamba na msaidizi wake. Tunaona matunda ya semina. Umuhimu wa mawasiliano mazuri kwa waamuzi umepelekea kuamua vizuri tukio la Feitoto. Ni kweli Fei alishika. Noti ya tisa, Yannick Bangala, mtu dume haswa, mzuri hewani, mbabe ardhini, na bado ni msaada mkubwa kwa Yanga wanapoanzisha mashambulizi. Noti ya 10, Kipa Diarra, kuna kitu anatakiwa kukiboresha, anapoteza sana umakini langoni. Iko siku top striker watatumia hilo kumwadhibu. Asante Falidi Msa. NB, baridi la Afrika versus baridi la Tanzania, nani ana enjoy sana? Hayo ni maneno ya Ally Kamwe, mchambuzi kutoka Azam TV. Je, Dar es Salaam Young Africans baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza wakiwa kileleni kwa pointi 8, wakiwazidi Simba pointi hizo 8, je, wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Pia endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.